Unajua, acha niseme hivi, na kama ni mwanaume hapo na unawatch hii video saa hii, karibia kidogo tuongee kidogo. Unajua tunaambiwa hii mambo ya defamation tunaona kama ni upuzi. Tunaambiwa hii mambo ya watoto wenye under age 18 and less, tunaona kama ni ujinga. Miaka ni ile ile. Ngapi? Ngapi kama unajua? Miaka ni 35. Ndani 35. Na tumeishi kuongea hizi vitu wanaume hawasikiagi. Unajua kuna watu wengine ni mafala, hata kusikia ni ngumu. Unaambiwa kila siku mtoto kama hajafikisha 18 years, wacha hata kufikisha 18, kama mtu hana ID ya kucertify that huyu amechukua ID ako over 18 years, wachana na yeye, wala mpeleke mweke mbali, akuwe mrembo aje sana. Nimeona video ingine hapo jana ya jamaa mwingine hapo Msudi anasema ati watoto wa CBC wameiva. Unaongelea watoto ati unaita mademu wengine takataka. Unajua unaongelea watoto wa CBC wewe. Hata watoto wa grade 7, 8 na 9 wameiva. Wameiva, hauna akili. Si ati nini? Alafu kuna wanaume wengine nao sijui ama ni mashoga ama ni mafala wengine, akili ni kama hukwenda shule hata hukusoma. Kuna jamaa mwingine hapo anaitwa Musa. Ni fala ana support hiyo kitu. Unajua mimi naona Musa, unajua Musa ni fala by the way. Huyo Musa anakuwa fala sana. Naona Musa ana support na anasema watoto wa CBC wameiva. Hey! Alafu nikaona video nyingine hapo Musa akidance na mtoto mdogo. Wewe una akili. Na mnacheza na nyinyi nyinyi. Unajua tunasemaga aje? Ni hadi hiyo kitu ikufanyikie ndio utaanza kuelezea watu what it means by kushikwa na mtoto wewe. Hadi ufikishwe pale kwa jaji akupatie miaka yako mzuri 35, kama uko 25 utoke huko ukiwa 60, utajua watoto ni kusema nini. It is written, it is a law by the way. So kila mwanaume hapo anakaribia mtoto, hebu mwambie tu, wewe mfanyange tu hivi 35, hapo unaenda hata unamsalimia, 35 unaishia 35 unaishia. Na umeishi kuambiwa kila siku, watoto wachana na watoto. Mtu kama anakuja kwako, tuseme hata kama ni sleepover, mtu anakuja kwako, wacha ume ID na mdomo, kwa sababu you are protect yourself. Tumeishi kusema ati boy child tunaonewa, lakini sisi ndio tunajipeleka kwa vitu zingine za ufala za ujinga by the way. Kila siku tunaishi kuongea tunasema boy child anaonewa nini vitu mingi, lakini sisi wenyewe ndio tunajiingiza kwa maufala zingine. So hiyo video ya Musa ilifanya hata akaunti yake ya TikTok ikabaniwa. Huyu fala mwingine mzuri anatoa apology nyingine ya umalaya. Unajua watu wengine wana akili. Na ukiona mtu ako na akili hizo, fikira kama hizo, wewe mgoje tu. Just a matter of time utaingia ndani. Sikudanganyi, upatane na mzazi anajua kuangalia watoto wake. Kuna wazazi wengine malioness na malions. Utaenda ndani, utalia. Machozi yataisha, utalia mafi. Sikudanganyi walai. I swear. Ndio mjue watoto kusema nini. Ngoja mtu ama endea mtu mko almost age mates ama mtu amefikisha 18 na akachukua ID. That is a good to go. Huyo hata mkienda kokote hakuna kitu unaweza ulizwa, no. Lakini from 18 kurudi chini, unasema watoto wa CBC ni warembo. Walai, lakini wanaume sisi huwa tunaingiza kwa mambo zingine. Hadi tunashangaa kama sisi ndio huwa tunasema ati bocha ndo anadhulumiwa, amewekwa under the bus. Mambo zingine tunajiletea. Mambo zingine tunajiletea by the way, sorry. So kama unawatch hii video, we chunguje ujue. Niko na watu wengi najua by the way, age, wa age yangu by the way. Mimi sasa niko 22. Lakini kuna watu najua wengi wamefungwa kwa sababu ya watoto ages zangu mimi 20. Imagine at 22 umefungwa jela for ufala ingine. So naongea nikikwambia kuna vitu ambazo zinafanyika huku nje. Tunadhania tunasema tu defamation na whatever, kama tu tunasema tu TikTok kama ujinga ingine, hizi vitu ziko. Kama unataka kusikiza story za kwenda jela, za historia watu kwa jela, enda kwa page ya jamaa anaitwa Simon Kibe, uangalie vitu za jela, utajua mambo ya watoto si ujinga.
Kuna mzee mwingine wa 60 hapo alishikwa na mtoto akafungwa akiwa 70 years, akafungwa jela. Huyo atatoka huko akiwa maiti. By the way, tunaongea vitu gani? Chunguja mambo ya watoto sana. Haya, mimi nitaishi kuambia kila siku.